Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Baada ya mapumziko mafupi ya nusu saa, hatimaye kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, pingamizi dogo dhidi ya kuto kuwepo kwa faragha ambayo umemfungulia mkuu wa gereza la Ukonga ambaye ni Ntamamililo almaarufu kama Bwana Jela, ambapo pati namba 26 ikiwa inaendelea katika kesi ya pingamizi ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu mawakili wake wamemfungulia dhidi ya mkuu wa gereza la Ukonga, ambapo inaendelea pati ya 26. Tumerejea baada ya mapumziko ya nusu saa. Anaanza wakili waleta maombi ambaye ni Advocate Emmanuel akianza kumhoji maswali mkuu wa gereza la Ukonga ambaye Ntamamililo maarufu kama Bwana Jela. Advocate Ukashu anasema, shahidi, umewahi kusikia TLS? Bwana Jela anasema ndio naifahamu. Advocate Ukashu anasema, ili mtu aingie gerezani inahitajika wewe ndio umruhusu aingie. Bwana Jela amesema sahihi. Advocate Ukashu anasema ni sahihi, ukipewa maelekezo yoyote lazima utekeleze na kamishna general. Bwana Jela anasema ni sahihi. Advocate Ukashu anasema maelekezo kutoka juu maana yake nini? Bwana Jela anasema ni maagizo ya kiutendaji unayopaswa kutekeleza. Advocate Ukashu anasema usipotekeleza unaweza kufukuzwa kazi. Bwana Jela anasema kwa mujibu wa sheria. Advocate Ukashu anasema unaweza ukambishia bosi wako. Bwana Jela anasema siwezi kufanya hivyo. Advocate Ukashu anasema soma supplementary ya 4 tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2026 inter namba 8, hebu uisome hapo. Bwana Jela anasema huruma Terejasi, mfungwa aliyekuja kumtembelea ni mfungwa wa shida ya kisheria. Maoni hapajajazwa na sahihi hamna. Advocate Ukashu anasema sasa alienda wapi huyu wakili kama hakuna aliposaini na maoni hakuweka? Bwana Jela anasema nilisahau kujaza na naamini hakukataliwa pia. Watu wanacheka hapo. Advocate Ukashu anasema kwa nini usifukuzwe kazi kwa uzembe wa aina hii? Maana haujulikani alikuja kufanya nini. Maana haijulikani alikuja kufanya nini. Bwana Jela anasema nifukuzwe tu kazi kama unaweza kunifukuza, fanya hivyo ili mimi niseme nilisahau. Advocate Ukashu anasema unafahamu kazi ya uwakili ina maadili yake? Bwana Jela anasema ni kila kazi ina maadili yake. Advocate Ukashu anasema maadili ya magereza tushayaona hapa, hujajaza nyaraka na hujui wakili alipoingia alielekea wapi. Sasa tuzungumze maadili ya wakili. Bwana Jela anasema siyajui, mimi sio wakili. Advocate Ukashu anasema unajua Mandela Principle? Bwana Jela anasema yes. Advocate Ukashu anasema soma hapa inasemaje? Bwana Jela anasema mfungwa atazungumza na wakili wake kuwa atazungumza bila kikwazo. Advocate Ukashu anasema umetekeleza? Bwana Jela anasema inasema nizingatie sheria za ndani pia. Advocate Ukashu anasema sasa tuambie ni kifungu gani cha sheria ya ndani ambacho kiko kinyume na Mandela Principle? Bwana Jela anasema hakipo. Advocate Ukashu anasema nimemaliza, naomba wakili Neema endelea. Anasimama wakili Neema Saruni ambaye anaanza kuuliza maswali. Advocate Neema Saruni anasema nitakuwa sahihi nikisema mtu anayekuja kumuona mfungwa anapaswa kuwa na sababu ya msingi? Bwana Jela anasema ni sahihi kwa mujibu wa sheria. Advocate Neema Saruni anasema ulisema mjibu maombi wa 4 alikuwa na orodha yake, hivyo basi alipotokea hayupo Hayupo mliomrudisha? Advocate Bwana Jela anasema ndiyo, tulifanya hivyo. Advocate Neema Saruni anasema nitakuwa sahihi nikisema hamkumpatia haki yake ya kusikiliza? Bwana Jela anasema sahihi. Advocate Neema Saruni anasema nilipokuja mimi ni kumuona Lissu nilikuwa kwenye orodha yake. Bwana Jela anasema haukuwepo. Advocate Neema Saruni anasema nilipofika ikawaje? Bwana Jela anasema tulienda kumuuliza Lissu. Advocate Neema Saruni anasema ikawaje? Bwana Jela anasema akaruhusu ukamuone. Advocate Neema Saruni anasema kwa nini huyo mwingine umrudishe bila kwenda kumuuliza Lissu, inakuwaje? Bwana Jela anasema hapo sasa ndio kuna utata, watu wanacheka hapa. Advocate Neema Saruni anasema nimemaliza. Haya, wanasimama wakili wa serikali, wanaanza wakili wa serikali anaitwa Wisdom. Wakili wa serikali Wisdom, ulitekeleza majukumu yako kwa mujibu wa nini? Bwana Jela anasema masharti yapo kwenye sheria ikiwemo PCO. Mheshimiwa Lissu anasema waheshimiwa majaji, naomba asitaje kabisa PCO maana jana haikuwepo na hatukumuuliza. Asiulize section ya 156(3) ya Evidence Act, iko wazi kuhusu examination. Jaji anasema sasa wakili wa serikali Wisdom, uko tayari kuendelea na njia hiyo ili tumruhusu Lissu naye aanze kumuuliza kwenye PCO? Wakili wa serikali Wisdom anasema naomba pia niishie hapa, sitaendelea mbele. Watu wanacheka. Pati namba 27 itaendelea kwenye posti inayofuata. Nachokuomba mwana KOTV ni uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa, lakini kama ni mara zote umesha subscribe, tafadhali share na uweze kushusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ili uweze kuwa mmoja ya watu ambao wanasapoti kubwa katika channel yetu ya KOTV. Jina langu ndio KOTV. Tafadhali uwe pamoja nami katika ulimwengu wa siasa katika mwendelezo unaofuata wa part namba 27 ambapo tutaiweka hapa hapa KOTV. Lakini maoni yamekuwa ni mengi. Wa kwanza katika eneo la maoni hapa anaitwa Mjukuu wa Minja, anasema haha, wakili wa serikali kachungulia akaona mbele kiza akabadili gia angani. Lakini Mika anasema kama angekubali kuendelea na njia hii nini kingetokea? Just a curious. Lakini Abubakar anasema kama mbwa na iwe mbwai. Lakini ya Mungu Mengi anasema aibu utaona wewe. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoka katika chapisho la Hida Newton. Jina langu ni Diwa KOTV. Tafadhali ungana nami katika ulimwengu wa siasa. Tunaangazia mwendelezo wa kesi na pingamizi ambayo lilifunguliwa na mawakili wa Tundu Antipas Lissu dhidi ya kutokuwepo kwa faragha kwa mteja wao ambaye ni Tundu Antipas Lissu pale katika gereza la Ukonga. Jina langu ni Keo TV. Tunaonana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.